Ally Kamwe anavyokuambia Alikiswaswa hako, namkubali sana akiamua kusisitiza jambo lake. Sasa Waarabu hawa tunakisasi nao, walitufunga sisi goli 2-2, na sisi tulipendelea zaidi hata mechi ya jana tutoe sare pale ili tuondoke na pointi 5, alafu wao wawe na 8, alafu tukutane kwa Mkapa. So walitufunga 2, sisi tuje tuwape 3-0, tuwe tumefuzu mgongoni kwao. Lakini pamoja na matokeo ya jana tunasema alhamdulillah, tuna utofauti wa pointi 1, kwa maana ya kwamba hata tukiwafunga goli 1 tu sisi tumepita. Watakuja waone moto wetu kwa Mkapa hapa, wataiona Yanga ya Said Ramovic, Yanga iliyokamilika katika kila idara. Nitapendelea siku hiyo umuone Max Nzengeli ndani, eh? Utamuona wachezaji wetu waliokuwa injury na imani watakuwa wamerudi. Utamuona jeshi Yao Kouassi. Yoyote atakayewekwa katika Yanga hii atakupa matokeo ya kufurahisha. Nafikiri umemuona Chama anaingia bado dakika 2 mpira kuisha, lakini alikuwa anaenda kufanya mambo kule. Jamaa akamdaka mzima mzima.
Sawa sawa. Watani wenu wa jadi kidogo unawazungumziaje, ambao wao katika kombe la shirikisho tayari wameshafuzu michuano hiyo, unaonaje na unatoa ushauri gani pengine au unawazungumziaje kwa ujumla?